Naam, karibu nikiwa na Winnie Adoyo anayekuletea taarifa hizi kwa ishara. Mapendekezo ya kupunguza alama zinazohitajika kwa wazawa wa maeneo ya kaskazini mwa Kenya kujiunga na taasisi za mafunzo ya walimu yamezua utata. Kulingana na TSC, kupunguzwa kwa alama hizo kutapelekea viwango vya elimu kushuka zaidi eneo la kaskazini. Isitoshe, TSC imesema haitawaajiri walimu ambao walijiunga na taasisi za ualimu bila ya kuwa na alama zinazostahili.
Taaluma ya ualimu katika maeneo yaliyoko kaskazini mwa Kenya imekuwa ikitatizika miaka na mikaka. Sio mashambulizi ya kigaidi au walimu kususia kazi kutokana na mazingira mabaya ya kufanyia kazi. Miaka 15 baada ya masomo ya bure kuanza kutekelezwa, maeneo haya hayajakuwa na afueni, huku ikibainika kuwa wazao wa kaunti hiyo ambao wangependa kuwa walimu hawana fursa ya kufundisha kutokana na kuwa walipata matokeo yasiyoridhisha shuleni. Matokeo yake ni pengo kubwa katika taaluma ya walimu ambayo inaathiri zaidi masomo shuleni. Lakini serikali inataka kubadilisha taswira hiyo. Wizara ya Elimu imeamua kuwaruhusu wazao wa maeneo hayo ambao walipata alama ya D+ kujiunga na taasisi za mafunzo ya walimu wa shule za msingi, huku wale wenye alama ya C- wakiruhusiwa kujiunga na taasisi za mafunzo ya shule za upili. Imedaiwa kuwa idadi ya wanaotaka kujifunza ualimu kutoka kaunti za Mandera, Wajir, Marsabit na Tana River iko chini kutokana na alama ya juu iliyohitajika kujiunga na taasisi za ualimu. Hatua hii inapania kuimarisha elimu wakati huu ambapo waalimu ambao si wazao wa kaunti za kaskazini wakikabiliwa na matatizo ya kiusalama, ubaguzi miongoni mwa mengine. TSC hata hivyo imezua pingamizi ikisema hatua hiyo itashukisha viwango vya elimu. TSC imesema ikiwa wizara itaendelea na mpango huo, basi italazimika kuchukua hatua ya kutoa waajiri waalimu ambao wamepunguziwa alama kuingia katika taasisi za ualimu. Maeneo mengine yaliyosahaulika kutoka kaunti nyingine ni kaunti ndogo za Suba na Mbita ambapo kiwango cha elimu kiko chini sana.
Hydroxide ion plus hydroxide plus hydroxide.
Mabadiliko haya yanaanza mwaka huu na yanatakiwa kutekelezwa kikamilifu mwaka ujao. Jumla ya kaunti 14 zimelengwa katika mabadiliko haya. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.